Naitwa Norris Mwene Mwamahonje. Sisi ndio tumepata ajali ya boti. Tulitokea CCM Kirumba kuelekea Goziba. Tumeenda kwanza, ile boti ilikuwa inavuja toka pale nchi kavu. Inaonekana ilikuwa na muda mrefu nchi kavu kabla haijaingia kwenye maji. Kwa hiyo maji yakaanza kumwagika kwenye mtumbo. Yalivyoanza kumwagika maji kwenye mtumbo, mimi nikamuuliza shemeji yangu ambaye mpaka sasa hivi hajaonekana. Nikamuuliza shemeji, wewe ni mtaalamu wa uvuvi, mbona maji yanazidi kuingia kwenye mtumbo? Walikuwa wamefunga jeneta mbili za kumwaga maji. Waliofunga jeneta mbili za kumwaga maji, akasema tunafanyaga hivi hivi, tunafika hivyo hivyo. Tumetoka pale tumeenda mpaka kwenye kisiwa, tulipita kisiwa kimoja kinaitwa Malaika kwa mbele kidogo. Tulipofika mbele tukaona dereva anageuza boti. Nikauliza kuna nini? Hakutujibu kitu chochote. Basi ikabidi tukae kimya. Tulivyozidi kurudi hivi, shemeji wangu akaniambia, bwana shemeji, hapa tunazama, huu mtumbwi ushapasuka, maji yamekuwa mengi. Mashine ya kuendesha boti ikazima ya kwanza. Tukaanza kuendesha, dereva kaanza kuendesha mashine, mtumbu na mashine moja. Ile mashine ya pili nayo ikazima. Hivyo zima, generator ambazo zilikuwa zinamwaga maji zote zikazimika. Zilivyozimika zile generator, wakasema tuanze kusengua maji. Katika kusengua maji, wengine wakatoa point, tufanyeje tumwage mizigo, kwa sababu ile boti ilikuwa na mizigo, ilikuwa na mzigo mkubwa, ikiwemo madramu ya mafuta, simenti, mbao na vitu vingine. Basi mimi nikapaza sauti nikasema, wenzangu wanaume, njoneni tuchukue haya madramu tumwage chini, tuyatupe kwenye maji ili boti iweze kuwa repesi. Katika kuhamasisha wenzangu, wengine walitikia, lakini wanaume wengine hakuitikia. Ikabidi wanawake walivyoona uchungu ndio wakaja, tukaanza kusaidiana na vijana wadogo wadogo kutupa yale madramu ya mafuta. Lakini tulizidiwa, ilifika mwisho tulizidiwa. Shemeji yangu ambaye hajaonekana mpaka sasa hivi, yeye ndiye aliyeniambia, shemeji, hapa tulishazama, chukua dumu la mafuta, mwaga mafuta. Ushachukua dumu la mafuta, ukimwaga mafuta funika na mfuniko, ujiandae kwa ajili ya kulalia ile dumu. Ukilalia ile dumu huwezi kupotea. Unaona? Basi sijakaa vizuri, kuna wadada walikuwa wamekaa jirani yangu, tulifahamiana toka pale nchi kavu, tulifahamiana pale nchi kavu. Nikamwambia dada, ruka kachukueni madumu. Sasa kuna abiria wengine walikuwa hawaelewi kwa sababu ile boti ilikuwa na maboya kama mawili nadhani. Ndio yaliyosaidia wanawake. Wanawake wamesaidia kupitia ile boya. Basi ilivyotokea hiyo ajali, tumekuja tulivyofika nchi kavu, kabla hatujafika nchi kavu tumezama. Mimi ndio wa kwanza kuokolewa na mzee mmoja. Tulivyofika nchi kavu, yeye akachukua bodaboda akakimbia. Lakini mimi nikasema mimi siwezi kuondoka kabla wenzangu mimi sijajua ameokolewa vipi kule. Unaona, wakaendelea kupiga kelele kule, jamani tunaomba msaada. Ilikuja wakati tunahangaika kwenye maji, ilipita boti la wavuvi. Tukaona taa kabisa. Tukapiga kelele, jamani tunaombeni msaada, tunaombeni msaada, tunakufa. Wale wavuvi walipitiliza, maboti yale makubwa walipitiliza. Tukaendelea kuomba msaada. Tulikaa takribani kuanzia saa 12 jioni, saa 12:30 jioni hadi saa 4. Mimi nimeokolewa saa 3 kama na nusu hivi. Nilipofika nchi kavu ndo nikaongea na wale wenye mitumu midogo midogo wanaovua kokoro, sijui nini samaki wa sangara wale. Wale pande wameweka ushirikiano ndo wameokoa sana watu. Nikamwambia na mimi napanda humo moto tukaokoe watu. Lakini wakati namuita shemeji yangu, wakati anaanza kuokoa, nimefika pale tukachukua mama wawili tukapandisha kwa mtumbu, tukachukua baba wawili tukapandisha kwa mtumbu, watu kama 5 hivi. Tulikuwa tunaokoa tano tano kulingana na chombo kilikuwa ni kidogo. Nikaita shemeji yangu Benene, shemeji yangu Baflora, hakuna, hakuonekana. Sauti yake hatukuisikia mpaka sasa hivi hajapatikana. Pia katika hiyo safari tumepoteza vitu vingi, mabegi, wengine mabegi yalikuwa na hela. Mimi nimepoteza begi ilikuwa na milioni 8. Kuna mama nilimsikia kabisa alipoteza hela ilikuwa sijui kama milioni 10 hivi. Aliona begi limemzidi uzito, ilizidi kumshusha, ikabidi alivua akatupa mle. Tumepoteza vitu vingi, lakini tunamshukuru Mungu tumetoka salama.
Asante. Pole sana.
Ishu kubwa ni boti ilikuwa inajaza maji sana, ilikuwa ni bovu.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Samuel Odondo, kabila Mjaluo. Nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda kisiwani kununua dagaa. Sasa nilipokuja kutoka Dar nimefika pale Mwaroni, ilikuwa muda wa saa 8. Ikabidi niende nitafute hela ili niende kununulia dagaa.
Sasa nilipoondoka, nilipochukua hela nikaenda pale Mwaloni nikakuta boti ya mizigo inapakia mizigo. Nikauliza dogo moja, hii boti inaenda wapi? Akaniambia boti inaenda Gosba. Nikamfuata jamaa ambaye alikuwa anahusika na toza hela pale 15,000 15, wanamuita Msiranga. Nikamwambia sasa Msiranga, mimi na 10,000. Akaniambia 10,000 hamna, 15,000, subiri kwanza watu niwakatie watu. Basi ile boti ilivyomaliza wale Msiranga alivyomaliza kukatia watu, ikabidi nifanye kitu gani? Nisubiri. Nikasubiri, wakapakia mzigo. Wakaniambia bado tunapakia madramu. Walikuwa na madramu kama 30 ya petroli. Walikuwa na mabati, walikuwa na mbao, walikuwa na sementi, walikuwa na vitu vingine vya dukani. Sasa tukatoka pale, wakatuambia hivi, boti tupandie darajani. Twende tupandie darajani kule, msipandie huku. Kwa hiyo walikokuwa napakilia huku. Tukalisukuma lile boti, ilikuwa imekwama. Naona pale tuliposukuma ndo pale chini pale ilifanya nini? Ilitobokea pale. Ilitobokea pale. Tukasukuma tukaondoka nayo mpaka pale darajani. Tulipofika pale darajani, wakaambia wale wote ambao wamelipa hela waingie. Wakaingia. Walipomaliza kuingia, na mimi nikaaja kuchukua hela mfukoni yangu ile, maana nilikuwa ndo nimebaki meke yangu, nikishaahirisha safari, mimi siondoki. Nikaahirisha safari, akaniambia basi leta hiyo hela yako ulionayo hiyo, nikampa, nikaingia. Tulipoondoka tumefika pale Kigoto, maeneo ya Kigoto, wakasahau daftari. Mimi nikaa kwa dereva huku, nikaa kwa dereva. Wakasahau daftari, nimechukua jacket life jacket nimevaa. Sasa pale wakageuza mtumbwi wanarudi. Nikamwambia mbona mnarudi? Wakasema tumesahau daftari letu ambalo lilikuwa imeandikia mizigo yote hii tuliyopakia. Bahati nzuri kuna jamaa akamwambia bwana, daftari hili hapa nimeliona, turudi tugeuze tuondoke. Tukageuza tukaondoka. Tulivyoondoka tumeenda kufika juu, maji yakaanza kuingia mengi. Kuna mzee mmoja akatuambia bwana, maji yanaingia mengi sana, nendeni muangalie kule. Tukazembea. Akasema bwana ngoja twende tu. Yule naoza akaenda akaangalia maji, akakuta maji ni kidogo. Akamwambia mwenzake twende. Tumeondoka tena tukasonga mbele kidogo, maji yakaingia mengi, akapiga kona, akasema turudi sasa. Tukabidi turudi mpaka chini huko. Kuna rudi chini chini huko. Hatujafika chini, yule mwingine jamaa mwingine walikuwa wafanyakazi mle mle, wako kama watano. Akamwambia bwana tugeuze maji mbona kidogo. Tukarudi tena sasa, ndo tukarudi juu zaidi. Kule juu tulikorudi tukaona maji sasa ndo amezidi kuingia, tukageuza tena. Sasa tulivyogeuza kurudi ndo maji sasa yanaingia mengi. Sasa mimi ndo nikatoka kule kwa dereva nikamwambia ngoja nikacheki yale maji. Nikamwambia jamani, kina mama tumezama. Haya maji hata generator hayawezi kuyatoa. Maana tumeshikilia generator inatoa maji na wengine wanachota na mwaga. Basi maji yakazidi kuingia mengi. Tukaambiwa bwana, hizi haya madramu tuyamwage nje. Tukashika yale madramu tukatoa kama manne. Sasa tunayatoa madramu yale mengine, maji yameshafika juu ya dramu. Nikamwambia hapa tumezama. Baadaye nikamwambia bwana, jamani, kila mtu ajiokoe, ashike kitu chochote cha kumuokoa. Unaona?
Wakati huo watu ambao mlikuwa nao kwa maana manahodha wao wanasema nini wakati ishaonekana chombo kimezama?
Wale manahodha nao walishabaa, wakajua tu hapa sasa tumezama. Kwa sababu maji yameshawazidi, kila mtu generator lile lilikuwa linatoa maji limezima. Sasa watu wamesema hapa bana, na wao wakasema tumezama. Sasa wakawa wanapiga simu kwa mwenye chombo, njoo tuokoe, tunazama.